Hongera kwa kushinda michezo mitatu hujapata alama tatu, kwa maana dhidi ya mtani Yanga tukaenda kutoa sare kule, lakini sasa leo tumerudi hapa tumepata goli 4. Ina maana gani?
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumekutana. Nafikiri nilikwambia ni timu yangu mimi ilikuwa inacheza mashindano ya kimataifa, ilikuwa ikitoka haipumziki, nakutana na ligi, inacheza ligi. Na nilikwambia ni kwamba tushamaliza ligi. Ligi tushamaliza, kwa hiyo tumerudi hapa. Nafikiri ndio haya mnayaona. Kwa hiyo wachezaji tayari mili ishaanza kurudi katika ile hali ya ubora, na sio hii tu hawa jamaa tucheza nao leo tu. Kadri timu zitakazokuja zitakuwa zinapata dozi kutokana na zenyewe zitataka dozi, zipewe dozi za aina gani tu kakaangu.
Captain Raphael John Bocco Papa leo amerudi baada ya mechi 24, leo amefunga. Unaamini anaweza kuchangamsha kuwania kwenye kiatu cha ufungaji bora kushindana na Fiston Kalala Mayele?
Au unaangalia goli aliyopiga John Bocco Adebayo nyuzi 120 lile pale bonge la goli ambalo watu ukiangalia tangu ligi imeanza hakuna goli lolote la huyo mfungaji si Mayele, kuna ule dogo mwingine si wa Geita Sunani.
George Mpole.
Hamna ambaye amepiga goli kama la John Bocco Adebayo. Yule kipa pale sana sana angeforce kurukia ule mpira, nafikiri mikono yote pale ingekatika pale pale juu ya nguzo zile pale. Kwa hiyo ni John Bocco Adebayo ni mchezaji ambaye anaonyesha watu kwamba ile staili yetu kwamba waamini macho yao ndo matokeo yake ndo kama yale pale. Kapiga goli clear kabisa, halina tatizo aina yote. Sana sana Masabwile na kocha yake Mkwasa walikuwa wanalishangilia lile goli. Hawaamini kwamba kweli Tanzania John Bocco hakuna wa kumzidi kakaangu.
Inonga Baka Varane amefunga goli lake la kwanza akiwa amejiunga na Simba. Tumeona jinsi alivyoshangilia na nyinyi mlishangilia, mlimiss kuona anafunga Inonga.
Inonga Baka yule pale sisi tunajua kabisa ni mchezaji mmoja ambaye ni hatari ufanya usajili wake, hakutukosea wana Simba. Hata kama ingekuwa mambo ya Zambia, sisi wengine tungefutia Zambi kutokana na jinsi ametuletea mchezaji mmoja bora kwa Tanzania. Hakuna beki ambaye bora kama Paul Inonga Baka, yule alina ubishi. Na juzi hapa amepata zawadi ile ya zetu zile, nafikiri mliziona za Emirate. Kwa hiyo nampongeza juhudi za Inonga Baka pale nyuma, anaonekana kabisa kwamba yeye ndio kawa IGP pale nyuma pale anarekebisha makosa aina yote. Kwa hiyo hatuna wasiwasi aina yote kakaangu. Inonga Baka mimi ninavyomjua pale bado Inonga Baka pale bado sana. Wana Simba tutazidi kupata burudani kwake. Ana staili nyingi sana za kucheza, ana zile za kuchapa. Leo kapiga ile miguu pa pa kama Ramadhani Leni. Kwa wale wa zamani nafikiri wanakumbuka hiyo kitu kaka.
Zimebaki pointi 10 sasa kuelekea kwenye mbio za ubingwa. Tutegemee kuona Simba wakienda kuleta tena fujo pale katika kile cha ligi kuu, maana tokea ligi imeanza hamjakaa pale nafasi ya kwanza.
Mnyama Simba, ujue mnyama Simba ukiangalia katika 100%, yeye 75% huwa anafeli, 25% huwa anawini. Kwa hiyo Simba yoyote hatakiwi kukata tamaa mpaka mwisho wa ligi itakapokwisha. Wana Simba wajiunge na mimi katika wale wanafunzi wa Yesu ule Tomaso, mimi ndo mmoja wapo mpaka ligi itakapokwisha ndio tutajua wale mabingwa au sio mabingwa. Wao wanalazimisha kombe tu. Klabu bingwa huko kaka si mchezo, watu wanapigwa za kutosha.
Hivi plus milioni Chama iko wapi?
Hilo swala la Chama mimi ukiniuliza kwangu mimi kwa kweli utanitatiza, au sio? Ni swala gumu sana kuniuliza Chama yuko wapi. Viongozi wetu ndo wanajua Chama yuko wapi, lakini Chama akiwepo tutamuona. Hata kama Simba unavyoona wale pale, hata kama Chama yupo, hata kama ungesajiliwa mbona ungecheza vizuri tu kaka.
Unawishi wa Morrison, kuna tumeona baadhi ya mashabiki wa Yanga wanampost Morrison na kama wanamsifia sifia hivi, kuna watu wanasema kwamba tayari GSM kashaenda kufanya fujo.
Wale si ndo walikuwa wanasema Morrison hana lolote, Morrison hafai, si hivi na hivi. Kwa hiyo wale mimi siwashangai. Wale hata kuna msemaji mmoja alikuwa anasema kwamba akili zao si zimefanyaje, zimefanya nini? Wacha watu wamposti. Hata wewe mwenyewe wale wanaweza kukuposti kakaangu. Mimi sina wasiwasi nao.
Mbona unawatisha?
Leo tumepiga pasi milioni 7.5, sio nyingi kivile tu kakaangu.
Zinatosha hizo. Unatoa vitisho kuhusiana na klabu bingwa. Unawatisha Yanga kuhusiana na klabu bingwa.
Wenyewe wanaona, kwani hawaoni? Wanaona. Ujue sasa hivi mpira dunia iko kama kijiji, wanaona yanayotokea, wakilazimisha kukaa pale juu kwa timu yao ile pale ile. Kaka aibu. Sisi tushakuwa wazoefu, ndio maana utakuta zamani tulikuwa tunapigwa goli za kutosha. Sasa hivi tayari tushakuwa na discipline na mashindano makubwa makubwa, ndio maana Afrika Mashariki na Kati yote hapa utakuta Simba sisi ndo bado tuna thamani kuliko timu yote katika Tanzania hii. Na ndio maana hata Ahmed Ali Nikolaiza msemaji wetu ambaye mimi namuita Baba Yoyo, mliona jinsi alivyoongea kwamba ligi yetu dhaifu, anajua kabisa hizi timu zingine zinazolazimisha kucheza mashindano ya kimataifa zimekoswa kule tunakokwenda goli 7, 8 na kuendelea. Hilo halina Mjadala wala ubishi wa aina yote kakaangu. Japo mshamba elewi, wataelewa wenyewe kwamba ile kweli yale kweli ni mashindano ya kimataifa. Hayana masiala hata kidogo.
Anasema asante bwana.
Pamoja pamoja Kwale ya mwezi njio.
Nakuonaga peke yako leo mko wawili inakuwa.
Au ni mmoja wapo kati ya washabiki wa Simba Sports. Udada mwanzo mwisho nimeona anashangilia muda wote mpaka kichwa kinamuuma, nikaona dada nimependa sana jinsi unavyoshangilia. Nachowaambia wana Simba wote hasa madada. Sasa hivi ukiangalia hata nchi yetu inaongozwa na mama. Ukiangalia babla wetu ule pale CEO Afrika Mashariki namba 1, Babla Gonzales, unaona jinsi kazi anazofanya. Ukija ukiangalia kule nani kule Marekani, kuna ule dada ule nani anaitwa kama yeye unaona ni mwanadada. Ukija ukiangalia yani utendaji wao wote hao uko clear. Kwa hiyo dada uko mbele ya safari katika ile timu yetu ile ya wanawake, sio kashangaa naye akaja kuwa forward katika ile timu.
Umeona eh?
Meja hiyo.